Habari ya asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Kwanza kabisa niwaombe radhi, tumechelewa kidogo kuanza kutokana na mnafahamu mambo ya traffic nini Dar es Salaam, wote mnaifahamu. Dhumuni kubwa la sisi kuwepo hapa leo na Bi Wema ni kuwatangazia Watanzania kwa ujumla kwamba kampuni yetu ya Helabet TZ leo rasmi tunamtangaza Bi Wema kama balozi wetu ambaye ataenda kuitangaza nembo ama chata yetu ya kampuni ya Helabet Tanzania. Kwa hiyo ni tamke rasmi kwamba tumeingia makubaliano kampuni ya Helabet pamoja na Wema Sepetu ya kufanya kazi kwa pamoja, na nina imani wengi mnamfahamu, hakuna mtu asiyemfahamu Wema hapa Tanzania, ukizungumzia mjini, vijijini, hadi kila sehemu, kila mtu anafahamu na nini ameifanyia nchi yetu. Kwa hiyo ana mengi ya kuzungumza, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na hilo. Nitawapa fursa, mtaongea naye, mtamsikia na yeye atazungumzia furaha yake ya kujiunga na Helabet. Nafikiri yeye mwenyewe pia amefurahi sana kuona kama hii ni kampuni ambayo inaongoza mtandaoni kwa sasa hivi. Kwa tangu mwaka jana mwishoni tumekuwa na mwenendo mzuri sana katika kujisajili, na pia niwakumbushe kwa sasa hivi ni habari njema hii mpya, tunawaambia kwamba ukijisajili una uwezo wa kupata bonus hadi ya 300,000. Kwa hiyo hii ni fursa kwenu pia nyewe waandishi wa habari, sio kwa Watanzania tu. Mwanze na nyie leo hii hapa kwamba una uwezo wa kupata bonus hadi ya 300,000 kwa kujisajili tu. Kwa hiyo chukua simu yako, nenda kwenye www.helabet.co.tz na ukishaingia pale utaenda utajisajili. Mfumo ni rahisi sana, utaweka namba yako ya simu na moja kwa moja utajikuta umejisajili, utadeposit. Ukideposit tu utapata zawadi yako ambayo inaweza ikafika mpaka bonus ya 300,000. Karibuni sana, tumsikie mama yetu, tumemiss, tunatamani kumsikia wengi, hata mimi mwenyewe na hamu nasikia watu ongea nini. Wema, Wema karibu.
Asante. Sasa mimi sijui nitumie mic ama ni flow. Niongee bila. Ndugu zangu, hali zenu, mnaendeleaje? Mimi nimefurahi sana kuwaona. It's been a long time hatujakutana hivi, lakini we all know kwamba Wema tukikutana naye hivi na akiwa amepata labda, kwa sababu hii ni naweza kusema ni kazi na nimekuwa mwanafamilia mpya kabisa katika number one sports betting company online. Kwa hiyo mimi waga siendagi tu kwa kampuni kampuni, naendaga to the best. Kwa hiyo nilivyo approachiwa na Helabet wakaniomba niwe one of their family members, nikaangalia kwanza nikaona okay, this deserves to be a product ambayo itatangazwa na mimi kama Wema Sepetu, your Tanzania sweetheart. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa sana kuwa mwanafamilia wa the number one sports betting company online in the country right now, na ninaahidi tutafanya kazi bega kwa bega kuhakikisha kwamba karibia kila Mtanzania anafaidika na Helabet, au sio? So I'm very happy na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja na nawashukuruni sana for your time. Mimi sinaga mambo mengi sana ya kuongea, lakini tutaendelea kuonana sana wakati tunatangaza kampuni yetu. So thank you very much. Thank you all for coming. I wish you a very pleasant day na Ramadan Kareem.
Asante. T-shirt mkabidhi.
Okay.
Ningependa nimkaribishe GM wetu Mr. Nehemia amkabidhi t-shirt Wema. Yes. Ya Helabet.
Hii size yangu kabisa.
Yes. Director yetu.
Thank you so much.
Yeah. Wema, karibu Helabet.
Thank you very much. I'm so happy to be part of your family.
Karibu sana.
Sana, sana. Thank you very much.
Japo kama kuna maswali yoyote kwa waandishi.
Yes. Sasa nafikiri Kutakuwa na maswali, ni muda wenu waandishi wa habari. Tungependa tusikie maswali yenu yote hapa. Kwa hiyo tupo tayari, mimi na Wema tuna
Mangapi? Mangapi?
Hata matano.
matano, eh? Sawa, karibuni.
Kubwa tu ile hela
I know.
Yeah.
Karibuni.
Sawa, tuanzie kwenye hiyo nzuri tunasema kwa kupata dili, lakini mwingine anaweza akaangalia personality ya Wema na masuala ya kubeti akapata mashaka, hivi Wema hata anashangilia mpira kweli ama Wema na nini na nini, mambo ya kubeti.
Shukran.
Tuelezee tu experience yako na hii issue na hata approaching yao kwako wamekuwa
Kwanza kabisa mimi ni shabiki wa mpira. Watu hawajui kwamba mimi ni mwanayanga damu, na of course sijawahi kubet, lakini I think itakuwa ni mwanzo wangu mzuri wa kuijua how it's working, kwa sababu nimekuwa nikitamani kujua sana hii betting inakuwa vipi.
Okay.
Kwa hiyo hii ni platform nzuri ya mimi kujifunza, lakini pia ni platform nzuri kwa Helabet kunitumia mimi kama image as an influencer, kwa sababu najijua jinsi gani nina influence to the society. Whatever I touch turns to gold, we all know that. Yeah.
Of course naona namba kubwa sana Instagram, tunajua wengi wanamfuata Wema kwa mambo mengi.
Of course. Ndio.
So far umesema utajifunza umuhimu, lakini kuna kitu gani kingine cha kuwaambia haswa hata kwa kuwahi kusikia juu ya betting ambavyo unavyoielewa wewe? Kwa sababu kuna wengine wanaogopa betting, wanajua inafilisi maisha, kuna wengine wanaamini inabadilisha maisha. So kwako wewe, kwa exposure yako,
Nimeshajaribisha mara moja au mara mbili kubet na sijakuwa ni very lucky person sana, lakini ninatamani, na ndio maana nimekuambia kwamba ninatamani kujifunza more. So as I learn, nategemea nitawa influence na watu wengine wajifunze. Tutakuwa tuko wote kwenye hiyo path ya kujifunza zaidi kuhusu betting. Yeah.
wewe ni Muislamu na umetutakia Ramadhani karimu, uko kwenye mfungo.
Mimi ni Muislamu. Of course, niko kwenye mfungo.
Wengi wanaogopa kuhusishanisha mambo haya na dini zao, baadhi yao. Kwako wewe labda?
Kidini inasema hivyo, lakini mi sidhani kwamba kitu ambacho kinaweza kwenda kukubadilisha maisha wewe kama binadamu ni kinatakiwa kuwa haramu. Tunazijua haramu nyingi sana, lakini sidhani kama betting ni mojawapo. Kama inaweza ikaenda kubadilisha maisha, ikafanya maisha ya mtu yakawa mazuri zaidi, sidhani kama ni kitu haramu. I don't think. Kwa hiyo siwaambii watu waache kubet kwa sababu ni kitu haramu. I don't believe kwamba betting ni haramu. Yeah, as a person.
Naomba niongezee hapo ambapo Vida amezungumza. Kuna baadhi ya watu wanahisi kubeti ni kamali pia, na kwenye dini wamemention kwamba kitu haramu ni kamali. Anasema hudhani kama ni haramu, ila imeshawekwa ni kamali tayari, kwa maana kuna uharamu ndani yake.
Mimi siamini hivyo. Mimi binafsi siamini hivyo. I don't think so.
Inaweza kuna baadhi ya watu wakazungumza vibaya baada ya wewe kupokea dili la kubeti, unawaambiaje?
Nahisi tu kila mtu aishi maisha yake ambaye anahisi yeye ni sahihi kwake. Sidhani kama tunatakiwa kupangiana maisha in this life that we live in right now. The generation tunayoishi sasa hivi, kila mtu aangalie linalomhusu yeye na lile ambalo linamfaidisha na linamnufaisha yeye, kwa sababu at the end of the day it's your life, it's my life. Mimi ndo nimeamini hivyo. You don't want to deal with it, you want, you'll deal with it as well. Kwa hiyo tuishi katika path hiyo.
Kwa kuadi kwenye hiyo point ambayo wengi wanasema kwamba kubeti, kucheza, kubashiri ni haramu.
Yeah.
Tunafahamu kitu ambacho kama ni kitu ambacho kama ni haramu ama kitu hakipo rasmi, sidhani kama serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingekuwa inaruhusu hivi vitu kwamba watu wacheze.
Ingewezesha.
Lakini tunavyoongea hapa, kampuni za kubashiri Tanzania zinapewa leseni za kuendesha biashara kama biashara ya kawaida. Lakini pia Wema amemsikia akizungumzia hapa, hivi ni vitu ambavyo vinaenda kubadilisha maisha ya watu. Mtu amebeti amepata milioni 100, 200, anaenda kubadilisha maisha yake kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo unawezaje kusema kwamba huu ni mchezo kama michezo mingine jinsi ilivyo, kama football, kama basketball, kama boxing? Unaona kuna ushindi, kuna kushinda na kupoteza. Ndio jinsi ilivyo hata huku. Ila Kwa sababu huku kumewekwa kuna hela, labda ndio maana watu wanasema kwamba ukienda unapoteza moja kwa moja pesa, lakini ni michezo kama ilivyo michezo mingine. Ndio maana tunawakaribisha na ndio maana tumeruhusiwa kufanya kulingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa, balozi wa Hela Bet, Wema Sepetu. Sisi tunakupenda sana, especially mimi nakukubali.
Yes.
Kuna kitu umekiongea hapo, umesema kwamba kila mtu anaweza kaishi maisha yake.
Thank you very much.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa na namba kubwa.
Exactly.
Kwanza ndio star wa kike nafikiri unaongoza kwa followers Instagram.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwenye ile namba kubwa kuna wengine wana maswali na vitu vingi sana vinaendelea. Hivi karibuni umeonekana unaposti vitu, watu wanajiuliza Wema ana changamoto gani, Wema ana vitu gani vinamuendelea.
Okay.
Ungetamani kuambia ni vitu gani vinaendelea, kwa sababu wengi wanahusisha na masuala ya kupigwa, kufanya hivi na vitu vya hivyo.
Nikiongeza hapo, ukiwakaribisha kwenye familia ya Helabet.
Nadhani kwamba leo tutaongea kuhusu Helabet tu. Sidhani kwamba my personal life sasa hivi inahusu sana mkusanyiko wetu wa leo, na imani kubwa watu walikuwa wanategemea kwamba nitakuja leo nitaongelea kuhusu masuala yangu personal. As you can see, we are branded by Helabet, sio branded by Wema Sepetu's personal life au tumebrandiwa na Wema app au tumebrandiwa na nini. This is Helabet. Kwa hiyo ningependa wapenzi wangu, mashabiki wasionipenda na wanaonipenda, kwa leo watanisamehe, siko tayari kuongelea personal life yangu. Ninachokihitaji kutoka kwao, waingie kwenye simu zao, wajisajili Helabet, kwa sababu leo tunatoa shilingi 300,000 kwa yule ambaye atajisajili tu. Kwa you never know, unaweza ukawa wewe, unaweza ukawa yeyote. So thank you very much.
Kuna swali hapa. Wema, Wema, Wema.
Asante sana, nimemaliza.
Kuhusu Hela Beti hapo.
Nimemaliza guys. Nimemaliza, tutaongea mwa.